Hivi swala la bahasha limetoka wapi? Kwenye katiba gani?
Umeona? Mchungaji Keni huyo.
Lakini pia kama nitaongea vibaya ama kwa sauti kubwa unichukulie hivyo, kwa sababu kuna kitu kiko moyoni mwangu.
Inasababisha watu wawe matapeli. Oh, bahasha inasababisha watumishi kugombana. Sababu ya bahasha inasababisha.
Ese, yaani katika siku ambazo nimewahi kupata kufurahi kwenye maisha yangu, ya leo imekuwa zaidi. Nimefurahi mno. Okay. Lakini pamoja na furaha yote iliyonipa, kuna jambo moja muhimu. Na unajua nimehangaika sana sijapata majibu. Lakini nimeona mtu pekee aliyebakia kwenye ulimwengu huu wa kunifanya mimi niendelee kuishi ni wewe peke yako. Ninaomba msaada wako. Naomba unisaidie nipate nywele za utosini na kucha za mchungaji Keni.
Ndugu zangu, kwa mtazamo wangu nimeona bajaji na mtumba kwa Mbeya hii, kwa mtazamo wangu Mbeya jinsi ilivyo imebeba watu wengi sana. Mfano ukafungiwa mtumba au bajaji zikafungiwa, ujue Mbeya itakuwa na vibaka wengi sana, kwa sababu kwa sasa tu vibaka ni wengi sana, wanasumbua. Je, vingefungiwa bajaji na nani itakuwaje, na mtumba itakuwaje ndugu yangu?
Ni kweli bajaji zimeajiri watu wengi sana, pia mtumba umeajiri watu wengi sana, pia na bodaboda.
Hakika kabisa yani.
Kwani bodaboda zilikuwepo, bajaji zilikuwepo? Vibaka wapo toka muda mrefu, yani muda mrefu vibaka wapo. Bajaji si juzi tu hapa.
Ongea ongea nini?
Chevi. Wewe jamaa mbishi sana wewe.
Bajaji si za juzi tu hapa. Vibaka wapo muda mrefu.
Hata ubishi basi.
Wajomba. Safi mjomba.
Safi sana.
Kama kawa.
Kama kawa.
Safi mjomba.
Maendeleo vipi?
Bwana safi.
Uko gudi?
Niko bie.
Mambo yanaenda eh?
Niko bie.
Naona.
Kawaida mjomba.
Ha, mtumishi.
Na mjomba.
Kula bega hapa.
Asante mjomba. Hilo hapo.
Vipi?
Safi.
Hamna kitu hapa.
Ah, ushaanza kuzingua.
Hamna kitu.
Basi tuishie hapo.
Hamna kitu hapo wewe.
Ah, mjomba.
Mweupe hamna kitu.
Hamna mjomba. Sasa wajomba, ujue toka ile siku nimeombewa na mchungaji, ile hali haijajitokeza hadi leo.
Jambo jema. Mungu ashukuriwe.
Nadhani nyinyi wenyewe mashahidi. Ile hali ilikuwa inanitokea unakuta kwa wiki mara mbili mara tatu. Lakini sasa imepita miezi miwili, hiyo hali haijarudi tena na haijajitokeza, na hadi sasa hivi niko vizuri. Alafu sasa aliyekuwa ananifanyia michezo hii na yote yaliyokuwa yanatokea ni anti yangu.
Alafu yule mtumishi aliongea bwana. Yule mtumishi ni wa ukweli. Jamani, yule mtumishi ni wa ukweli, aliongea mambo yako ndani ya familia.
Kwa wajomba, mimi nilikuwa nataka mnisaidie kitu kimoja. Nilikuwa nataka mnisaidie namba zake, kama kuna mtu labda siku ile alifanikiwa kuchukua namba zake,
Tutampata vipi? Sababu namba zake siku tukumbuka hata kuchukua jamani. Tuisahau kabisa. Afu tungejua tungechukua namba yake afu tungejua anapatikana wapi, kanisa lake lipo sehemu gani.
Sikia nikwambie mjomba. Yule bwana mchungaji kuna mtu anafahamiana naye. Mimi nitakuunganisha naye.
Wapi kaka utampeleka wapi? Nyie mshatingishiwa kibuyu. Mshatingishiwa. Haya sasa mnamtafuta na mtampata. Mtampata, ameshawatingishia kibuyu. Yule mchawi hamna kitu chochote. Angalia sasa. Hamna kitu kaka. Mimi nawaambieni hamna kitu.
Mimi nakucha vya nini? Hata kama alinikosea mume wangu, siwezi nikamfanyia hivyo. Alafu isitoshe, nyumbani mimi nishaondoka. Narudije? Naanzia wapi kuvipata hivyo kucha na nywele? Katika hilo naomba utanisamehe. Sitaweza kukusaidia.
Hebu sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani sijajua kama mchungaji Kenny amekufunga na wewe amefanikiwa kukufunga ufahamu. Kitu ninachotaka kufanya hapa ni kwa ajili ya msaada wangu mimi pia na wewe. Ila wewe hujajua. Kwa sababu hivi unakueje my dear? Unakueje? Hebu fikiria. Mtu anatia tia mimba ovyo ovyo watoto wa watu. Na wewe umeshuhudia. Lakini sio kutia mimba tu watoto wa watu, ameshazaa na sio mmoja hapo. Mimi nikianza kuambia habari za mchungaji Kenny, yaani unaweza usimtamani kabisa hata kumtizama kwenye uso wako. Nimesema mchungaji Kenny ni mchawi.
Kaka, leo tumekutafuta sana kanisani, hatujakuona. Kwa nini unaenda kanisani leo?
Naomba mnisamehe ndugu zangu, sikupata muda wa kuja na kuongea na ninyi vizuri. Kanisani nilisimamishwa huduma.
Ina maana leo kwa anaongelewa kule mitaani ni kweli.
Tunashangaa.
Kaka, huko mtaani ni kumechafuka. Maneno ni mengi yanayoongelewa huko. Hivi ulikuwa unaanza nini utumishi kama ulikuwa unajua hujamaliza ujana? Yaani wachungaji wa vijana vijana kama nyie mmekuwa wasumbufu sana. Kwa sababu yenu wachungaji wote wanaonekana sio kitu tena. Kaka, unajua kuna vitu unavifanya wewe lakini tunaona aibu sisi ndugu zako. Kaka, umetutia aibu. Yaani umetutia aibu kabisa.
Kaka, wifi uko wapi?
Baada ya kupita kwenye misukosuko mingi, wifi yenu pia aliondoka, hayupo.
Kwa hiyo kaka upo peke yako?
Niko peke yangu, maana watoto pia wapo shule.
Kaka, pole sana. Wewe pita basi, mimi nitoe nguo ndani nifulie.
Nashukuru Mary. Mama mzima lakini. Naendeleaje huko?
Sisi tunaendelea vizuri.
Msijali wadogo zangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Hayo mambo mnayoyasikia, hata ningewaambia kitu gani, hamtakaa mnielewe. Lakini nawaomba tu vuteni subira, siku ambayo Mungu atajitukuza yeye mwenyewe ndio siku mtakapoelewa mambo mengi. Kwa sasa hivi mimi niombe tu, unapotembea, unapofanya chochote utakachokutana nacho njiani, wewe kipokee tu kwa ajili yako. Ila kila kitu kitakuwa sawa. Mary, nguo utachukua pale hivi. Zipo hapo dining. Nilikuwa nimeweka mezani pale. Kwani mliaga mnalala au mna?
Tulipanga tuondoke ila tutalala tuondoke.
Ila wewe hujajua. Kwa sasa mimi Sio kwamba labda nataka kumdhuru sana ninavyotaka hivyo vitu. Mimi ninachokitaka kwa mchungaji Ken ni vipate vile vitu ili madamu tu nimkomboe, aachane na ile biashara ya uchawi. Yule ni mchawi na ajione na yeye. Sasa nataka nimsaidie, na ndio maana nimesema hivyo ni vitu uvilete. Sina lengo baya. Lakini wewe unasema utavipateje vitu? Bwana, idea vipi? Hebu angalia, wewe utakuwa sio wa kwanza. Nyie wanawake ndio mmepewa nguvu ya ushawishi. Sisi tunajua kwenu hatuna ujanja. Kweli, hatuna ujanja kwenu. Yaani ukiamua kunishawishi mwanamke, amua kumshawishi mwanaume. Hatuna ujanja. Hebu tazama. Yupo Delila, soma Biblia. Alimshawishi Samsoni mpaka ikawezekana. Sasa wewe kwako kitu gani kishindikana? Lakini sio hivyo tu, mpaka unatuona hivi tunapata hii taabu yote hii. Kumbuka pale kwenye bustani ya Edeni, Hawa ndiye aliyemdanganya Adamu mpaka wakafanikiwa kula lile tunda, nyoka akafanikiwa kwenye pango wake. Sasa hivi wewe utashindwa katika hili? Ni swala jepesi. My dear, nimekuambia utafurahi. Hebu niamini mimi. Kubali hili ili uone maisha. Kubali kulitekeleza hili. Yaani hivi unavyoona maisha tunayoishi sasa, mimi na wewe tumeanza kurasa wa raha. Wa kuiona dunia jinsi ilivyo na utamu wake na fahari zake zote. Sasa utaona zaidi. Hebu litekeleza hilo. Please, please. Naomba usikatae. Fanya hilo please. Sawa baby.
Ikupa,
Be mama.
nimekupima umeonekana una mimba. Wewe ni mjamzito Ikupa. Una mimba ya miezi miwili eti.
Mama, nilikuwa najisikia tu homa, nilikuwa sijui kama nina mimba.
Msichana mzima eti hujui kama una mimba. Hayo ndio niliyokutuma kule shule. Hayo ndio ulioenda kuyasomea. Nakuuliza wewe.
Hapana mama.
Nakusomesha kwa shida, napambana. Wewe usome. Haya ndio malipo yake. Haya ndio malipo yake. Haya ndio ninayostahili mimi mama yako. Juhudi zote ninazozionyesha kwako. Haya. Huyo mwanaume aliyekupa mimba ana mpango gani na wewe?
Mwanaume yuko vizuri, amesema eti atanioa tutaishi pamoja.
Kwa nini hakukuoa kabla ya kukupa hiyo mimba? Sasa sikia. Namtaka huyo mwanaume haraka sana umlete nyumbani.
Sawa mama, nitamleta.
Mke wangu, ujio wako umekuwa wa ghafla sana. Ni juzi nimetoka kukufikiria kwamba mambo yangu yakishakaa vizuri, yale yote ambayo pengine ulikuwa huyapendi, ningekufuata nyumbani ili nipate nafasi ya kuwasalimia wazazi pia.
Ndio nimerudi mume wangu.
Sawa, kwa sababu hapa ni nyumbani kwako na mimi ni mume wako. Karibu.
Asante mume wangu.
Mume wangu, naomba unisamehe. Niliondoka kwa sababu ya hasira tu, lakini naomba unisamehe. Nimerudi tena, tuendelee tu na maisha.
Mimi narudia kusema tena, karibu mke wangu. Lakini yale yaliyokuondoa hapa hayajaisha, ndio kwanza yanazidi. Kwa hiyo niseme tu karibu katika vita hii. Nimefurahi sana kwa peke yangu, na unafahamu kabisa kwamba wewe na mimi tangu tumeunganishwa ni mwili mmoja. Kwa maumivu yangu ni maumivu yako, shida zako ni shida zangu. Kwa nimefurahi mke wangu. Karibu mama, nimefurahi.
Nimefurahi pia.
Afadhali tumekuona madam. Habari ya huko utokako?
Safi, kwema.
Tunashukuru Mungu kwa kweli. Samani tulikuwa tunamfuata jamaa mmoja hapo, tulikuwa tunataka atuoneshe kwa mchungaji Keni, lakini hakijaharibika kitu kwa sababu tumekukuta wewe, tunaamini kabisa hili swala letu limeisha. Ya huyu bwana mdogo alikuwa amepata huduma kutoka kwa mchungaji Keni, kwa anahitaji aonane naye. Kwa tunaomba utusaidie umpeleke huyo dogo kanisani akaonana naye mchungaji.
Oh. Mchungaji Keni kwa saizi mimi simuoni, na pia kanisani simuoni pia, nafikiri kutakuwa na shida, lakini sio shida sana kwa sababu saizi simu zipo. Kwa nipatie namba yako ya simu, afu nikipata namba yake tawaambia, tawapigia simu, tawaambia.
Okay.
Nashukuru sana dadangu, na kutegemea kwenye hili, na naamini utaweza kunisaidia namna ya kumpata mchungaji.
Hata msijali, tutawasiliana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Haya.
Nashukuru eh.
Haya, poa.
Sinipite. Jana niliona uliwapa wengine, mimi nilikosa nikakungoja leo hii. Leo iwe kwangu kama ulivyotenda kwa wengine. Tenda na kwangu.
Umeoga sasa. Alikuja juzi hapa Pastor Lilian, naye amehamishwa. Kisa zitakuwa kijijini huko.
Mungu amtie nguvu. Ninavyoondoka nipite kwa shangazi. Amekusalimia sana.
Kweli.
Amekusalimia sana.
Kama mzima shangazi yangu.
Mzima. Amekusalimia sana. Pia hata wazazi wamekukumbuka sana.
Ipo siku tutaenda kote huko.
Nadhani watafurahi sana maana hata hivyo wamekukumbuka. Walishangaa ninavyoenda peke yangu.
Na sio kawaida.
Kucha hivi vipi?
Bwana wewe achana nazo. Unajua sasa hivi sikufocus kwenye muonekano.
Hapana mume wangu, hata kama tunapitia magumu.
Lakini sio ndefu sana.
Ngoja nikupunguze.
Sio ndefu za kwako. Kata zako bwana.
Hapana. Wewe kwanza.
Kata kwanza hizi. Kata mimi nitajikata tu, hamna shida. Muda wote mimi muda wote nitakata.
Hamna.
Wewe achana nazo hizi.
Mke wako nipo.
Sawa.
Tenda na kwangu, tenda na kwangu, tenda na kwangu Baba, tenda na kwangu.
Sasa ikupa mwanangu, pita sokoni pale kachukue matunda na mboga mboga.
Ndiyo mama. Ndiyo.
Utengeneze juisi kabisa, usisahau maronzela. Si unajua?
Sawa mama.
Kaletee yale, uandae juisi. Si unajua ile juisi ya maronzela?
Ndiyo.
Nzuri, itakusaidia kuongeza ongeza damu.
Sawa mama.
Aya mwanangu, mimi sio muda nitarudi nyumbani.
Sawa mama. Ah. Mama. Yule pale. Yule pale.
Ana nini?
Ndio mwenye hii mimba.